Za hela. Mbona msosi hakuna?
Umeniachia hela ya chakula?
Kwani unga hamna ndani?
Yaani wewe umetoka kwenye pombe zako huko, alafu nakuja kuniambia chakula hakimo ndani.
Kwani starehe zangu zinakuuma nini wewe?
Hivi ukumbuke hata baba na mama alivyosema? Yaani unazunguka huko unajikojorea. Aibu zote zinakuja kwangu.
Kwa hiyo utakula hizo nyasi eti? Sina kuuliza. Haya, kula sasa hizo nyasi zako.
Oh, haina noma, usiwaze, usiwaze hapa sikutawala au nini?
Jembe bado jipya hilo nimenunua mwenyewe.
Usiwaze, hili bado lipya hili.
Mbona changa kama la msibani babu.
Oh, bona nataka kunilesi na jamaa vipi?
Mwanangu afu unajua unaangalia hapo na nyuma.
Mbona hauna imani wewe wa kunywaga nini? Wa babu
Wa mwanangu dondosha basi moja mwanangu.
Oh, hii hapo basi.
tuheshimiane.
Wa mwanangu wewe.
Cheza hapo. Wa babu vipi umeiraje?
Wa mwanangu afu na afu unakuwa unatuibia.
Mbona ajifanya mwizi?
Ah, nyinyi kwa mnarusha bwana. Apicha picha babu kama wewe.
Oa mkali.
Mamae. Unaona sasa mwanangu wewe bado.
Nyie mmeshindwa kufunzwa na wazazi wenu huko na hela unakuja kutafuta hela kwenye kamari.
Oh, acha maneno basi.
Acha maneno mbona tu una dawa ni?
Bwana tunarusha bwana.
Hamna, nimewaelewa. Kateni kateni genge ndio.
Mbona unaongea sana au umekuja huyu amechanja dawa nini huyu?
Hamna, kata wewe.
Wa mwanangu wewe.
We cha pombe kata, unayeyusha nini we cha pombe?
Mwanangu vipi mwanangu mbona unachukua?
Wacheza hapo basi.
Oa, kwani vipi?
Ishi? Wa vipi mwanangu wewe umeshinda mwanangu?
Hili tayari yangu hili mwanangu hili.
Wa mwanangu hebu acha mzaa basi.
Wa babu, hebu tuheshimiane.
Oa, oa, oa brother.
Oh, si wazee.
Oa.
Kwani vipi mwanangu?
Acha usenge bobu.
Oa.
Wa vipi bwana unataka kaza nini?
Oa mkali, au mwache masiala sawa au
Acha
Wa mbona zengua we babu?
mnashirikiana mwanangu.
Hapo unatuchukulia kama dada yako eti tunavyomtesaga.
kwa unataka kusemaje sasa? Unataka kusemaje? Unatuchukuliaje sasa? Unataka kusemaje?
Kwa mnachukua hizi.
Wewe cha pombe tu.
Mnachukua hizi.
Kwani nini? Wewe cha pombe.
Wewe nenda huko wewe. Wewe cha pombe.
Ngoja wangu nyie si hamjui hamnijui.
Wewe kama mwanaume sasa nini sasa? Wewe cha pombe tu mzoefu hapo nini?
Hebu subiri.
Nini wewe?
Unaenda wapi na hilo panga?
Nenda kuwa mtu.
Ukienda kuwa mtu ukaenda gerezani.
Freshi. Kwani unaona watu hapo shinda njaa hapa kila siku eti? Hapa eti.
Hebu tumia kwanza akili.
Oa. Oa. Sister niache.
Subiri.
Mimi bwana, nimekuita hapa na kuna jambo moja nataka nikwambie.
Ndio.
Unamjua yule kijana aliyofiwa na wazazi wake wote wawili?
Nazungumzia yupi au yule mlevi mlevi yule ambaye amekuwa ni mgumu sana mtaani humu, yani amekuwa ni mlevi sana.
Ehe, huyo huyo. Siku hizi wanamuita Side Mlevi.
Ah. Na nimesikia sana hilo jina kule watu wanasema watoto sana yani.
Sasa yule kijana nimejaribu kumshauri sana. Unajua yule kijana ni rafiki yangu sana mimi.
Ndio.
Kama mimi na wewe tulivyo. Unaona? Nimemshauri sana, nimemwambia acha pombe. Rafiki yangu wewe, dada yako anakutegemea. Halafu hizi pombe unazokunywa zitakuathiri afya yako. Unaona? Lakini licha ya kumshauri hakuna mabadiliko yoyote ambayo ananionyesha.
Wewe mpaka hapo umefikiria nini? Na utafanya nini mpaka kwa sasa?
Kiukweli mimi nimeshindwa nitumie njia gani ili kusudi niweze kumshawishi aondokane na hilo janga ambalo limemuingia.
Lakini huwa kuna mjomba wake pale, ushajaribu kumwambia na kumuhusia kuhusu hilo?
Kiukweli mjomba wake sijawahi kumwambia.
Ah. Sasa hapo rafiki yangu, Jitahidi umtafute mjomba wake. Ongea naye kuhusu hili. Alafu mwambie kama mdogo mpwa wake huko na changamoto sana, amekuwa ni mlevi kupindukia. Amekuwa ni changamoto sana. Au wewe unasemaje rafiki yangu?
Hilo jambo ni kweli ambao unasema kwamba hivi taarifa natakiwa nifikishie mjomba wake ili kusudi niweze kumwambia ili amuokoe.
Kweli.
Unaona?
Yule ni kijana mwenzetu kabisa yule. Na yule kijana nitakuwa tumsaidie, tumshauri. Awe ni mtu kama sisi tulivyo sasa hivi.
Ni kweli kabisa unachokisema.
Kabisa, jitahidi kwenda kuongea naye.
Haya sawa.
Sawa sawa. Ngoja.
Yaani mie nimewasikia kila kitu mlichokuwa mnazungumza. Yaani mmekosa kazi za kufanya, mnajadili maisha ya mwenzenu kweli? Yaani ni hivi leo naenda kuwasema, naenda kumwambia kila kitu ambacho mmekizungumza, nimewasikia.
Dude.
Nini?
Kwani shida ni nini?
Yaani umbea mimi ndio siutaki. Mnakaa mnajadili kwenye miembe kabisa, yaani mnakaa mnajadili mwanaume mwenzenu ni mlevi, nyewe mmeshindwa nini kunywa pombe?
Ah, Dude.
Eh?
Poza kidogo Dude.
Eh?
Sikiliza nikwambie.
Eh?
Unajua sisi bana tunaongelea shamba letu lile la kule mbugani.
Ah, shamba sasa hivi linakunyoga pombe linalewa eti eh?
Kwani Dude huna haka? Kwani wewe huna haka?
Kaka nini mnamjadili? Yaani ile unasikia?
Wewe huna haka. Mwanaume, kila mwanaume lazima awe na haka.
Sikiliza, yule ni rafiki yangu, ujumbe lazima ufike. Yaani fanyeni mnavyofanya, ujumbe unafika.
Sawa, hamna shida.
Dude, fanya basi, fanya hivi, sawa?
Eh.
Chukua hapa. Hicho ulichokisikia hapa, kiishie hapa hapa.
Nyerere yumo kweli.
Usimfikishie taarifa.
Na hiyo haitoshi. Kuna nyingine pia nitakuongezea hapa hivi. Unajua wewe ni mtoto wa nyumbani, kuna hii hapa.
Maisha si ndio haya hapa.
Jitahidi fanya hivyo.
Hamna shida, ila sasa yaani hapa yaani namwambia yaani.
Ah, Dude, sasa mambo gani hayo?
Rafiki yangu.
Unajua tumeyakanyaga.
Tumekanyaga sana rafiki yangu hapa. Huyu ni mbea mtaani kwetu hapa. Na anajulikana sana. Na ameharibu vitu vingi sana mtaani kwetu.
Lakini mimi nitajitahidi.
Jitahidi sana rafiki yangu.
Haya sawa.
Sawa, tutawasiliana.
Baadaye.
Sawa sawa.
Haya.
Haya.
Wazee wangu shikamoo. Mjomba shikamoo.
Marahaba mjomba, ujambo?
Mjomba wangu nina shida mara moja tu.
Shida gani?
Njoo tuzungumzie huko pembeni.
Nasemaje mjomba?
Sasa mjomba wangu nilichokuitia hapa na shida ambayo nataka nikwambie.
Kama shida gani?
Yaani kakaangu amekuwa wa kunywa pombe tu kila siku. Yaani hadi nashindwa nimwambieje. Yaani nimeshamshauri sana sana sana. Sasa hanielewi, ndio maana nimekuja nikwambie, labda unaweza ukamshauri.
Anapokuwa ameenda kunywa pombe anashinda njaa.
Sio kwamba tunashinda njaa, ila yeye ndo amekuwa wa kunywa pombe kila siku.
Haya, mimi nitamuona ni mshauri.
Haya haya mjomba,
Nitamuona ni mshauri.
Utakapomuona umuite umshauri. Yaani mimi nimeshachoka hizo pombe.
Sasa hivi yuko wapi? Mtaa gani?
Anaendaga kilabuni anakunywa pombe.
Haya, mimi nitamtafuta nimuone.
Haya, ngoja niende mjomba.
Haya mjomba. Haya mjomba.
Haya.
Ah, Ariana. Mambo safi, uko poa?
Poa vipi? Niko poa.
Njoo pamoja rafiki yangu, njoo. Unaenda wapi?
Nenda huko kwa mjomba mara moja.
Da, nilikuwa natafuta nafasi hii kwa muda mrefu sana kuzungumza na wewe.
Ongea, unanichelewesha.
Sawa. Kiukweli Ariana, nataka kukupenda sana. Nahitaji kuwa na wewe na nahitaji uwe mke wangu na tutengeneze familia na uwe pia tuwe na mke na mume.
Kwa hilo kakangu utanisamehe, siwezi.
Kwa nini unasema hivyo uwezi wakati nakupenda kweli?
Kwa hilo utanisamehe kweli?
Side, unajua ni marafiki yangu wa muda mrefu sana,
Naam. Ndio.
lakini taarifa nilizozipata ni kwamba umeshakuwa mlevi sana. Dada yako amekushauri ushauriki.
Ah. Hizo taarifa ni za uongo
Umekuwa gumzo sana kwenye hichi kijiji, kila mtu anakuzungumzia wewe. Rafiki yangu, hivi ni kwa nini hutaki kubadilika?
Bwana John. Mimi sijawahi kuwa mlevi hata siku moja. Unajua katika hichi kijiji chetu ukizipata tu kidogo maneno yanakuwa mengi na kuzushia mambo mengi mabaya tu yani. Ah, mimi katika hilo mimi naona ni uongo tu.
Side, hiki kinachosemekana kwamba umekuwa mlevi sana sio kwamba ni utani. Hizi taarifa sio za uongo. Kwenye hichi kijiji umekuwa gumzo wewe, lakini wewe huelewi. Hapa nakwambia, unasema kwamba hivi ni uongo, watu wanakuzushia. Sawa, kama unakataa, mimi ni rafiki yako, nimekuja kukushauri. Kama na mimi utakataa ushauri wangu, haina budi mimi kuendelea kukushauri, naweza nikaondoka, haina shida,
Sawa. Tupo.
haina shida.
Bwana wewe kama unachukulia hivyo fresh.
Wa Side vipi?
Oh, vipi?
Eh? Na taarifa zako Side. Kaniagiza Dude.
Alafu wewe si ndo msela ulionzingwaga kipindi kile kwenye kamari pale?
Babu tuachane na hayo, mimi na taarifa zako Dude kaniagiza.
Anasemaje tu?
Yaani John na Tuma yani wanakuongea vibaya. Wanakusema vibaya Tuma na John.
Nani na nani? Nani na nani? Tuma na John.
Eh.
Hawa wako na ile ya pale.
Eh, yani sana tu una leo unajikojolea, yani dada yako unamsumbua, unamtia, yani unamdhalilisha dada yako.
Ah, kumbe.
Ila babu kama ni kweli na wewe jirekebishe, unamwaibisha dada yako.
Oh. Basi haina noma.
Haina noma nini sasa babu?
Mimi nitalifanyia kazi.
Kama ni kweli basi jirekebishe.
Nitalifanyia kazi.
Ah, poa.
Ah, bwana Dude.
Wa mwana.
Mambo yanakaje bosi wangu?
Kama kawaida.
Ase safi, habari ya uzima.
Fresh kabisa.
Ase bwana Dude, huu mguu ni wako.
Namna. Ehe, kama huu mguu wangu kichwa.
Ah, kichwa changu hicho, kichwa changu.
Okay, bring yours.
Bwana Dude, sasa nilikuwa nakuja kukutafuta nyumbani kule.
Naam. Sawa.
Na point kubwa ya msingi.
Eh.
Unamjua yule dake Side mlevi?
Ah, ile piskali.
Ah, sijui kama ndo piskali.
Naam.
Ni mdada fulani ndoga Ariana.
Nampata.
Na sasa shida yangu bwana, nataka unisaidie kitu kimoja.
Okay.
Kuna mzigo ndio ufikie nyumbani kwake, pale nyumbani kwao pale. Kuna mzigo fulani hapa kwa umpelekee.
Sio hatari hiyo mwanangu.
Ah, hamna, sio shida sana kihivyo, lakini ni kawaida tu yani, ni mzigo tu kwa kawaida.
Hamna shida mwanangu.
Ah, sawa.
Eh.
Swala la maji utapata, ila mzigo ufike kwa amani sana.
Hamna neno mwanangu.
Mzigo wenyewe ni huu.
Mjumbe hauawi naam.
Ni kweli.
Okay.
Na huo mzigo jitahidi sana ufike kwa amani, na huo mzigo nahitaji umfikie yeye peke yake.
Sawa.
Yaani aupokee kama yeye, hata wewe mwenyewe pia usiufungue.
Hamna neno mwanangu.
Sawa sawa. Kwa jitahidi, naam.
Sasa unajua mimi siwezi kufanya kazi bila maokoto mwanangu. Kwa hiyo mwanangu, si nataka ufike salama?
Hiyo hata usijali. Sasa tukirudi baadaye unakuja unachukua.
Basi naomba maokoto sasa.
Sawa, hamna shida. Wewe jitahidi sana ufike salama.
Hamna shida kabisa.
Hii hapa.
Hamna neno.
Jitahidi sana.
Hamna neno mwanangu.
Asiuone mtu.
Hamna neno. Imeshaisha hiyo.
Poa, vipi?
Safi mzima.
Mzima?
Mtoto, ukiniangalia kama unaniita. Ah, mtoto. Najua nini?
Yaani unavonuka pombe kaka.
Nanuka pombe.
Ndio.
Kumbe hii pombe.
Hivi haujielewi?
Kwani uioni?
Cheki, yaani hata haujielewi kaka mzuri unajaribu kwa pombe.
Mtoto, mimi nimekuelewa. Kuwa na mimi, tujenge familia.
Toka hapa.
Hii sasa nitoke hapa niende wapi? Nyonga mkaliaini.
Hivyo ukijiangalia na hadhi ya kuwa na mimi?
Kwani utofauti uko wapi?
Pombe yenyewe 500.
Ya 500. Sasa mimi ninayekunywa hii ya 500, hii pombe hii tamu hii, na anayekunywa Barimi Kestolite, wote tunalewa, starehe ni ile ile.
Kumbe tena ukikutana na mimi pita kama unijui na mimi nipite kama sikujui.
Wewe siwezi nikakuvuka mrembo wangu.
Poa baba.
Oh, fresh.
Vipi baba? Kama kawaida.
Nyawa.
Za siku nyingi mwanangu.
Nzuri mwanangu.
Nakuona mwanangu naelekea maeneo. Uko unaelekea wapi?
Ah, naingia kwa washikaji zangu pale down.
Sema nini? Kuna muoni wangu mwanangu ameniambia nilete kabarua, sio unampata.
Kabarua?
Jamaa fulani hivi torutoru hivi ana mamisuli nini? Yechu yechu si unamjua? Unampata lakini.
Namjua.
Sasa ameniambia nisimpe mtu yeyote ila kwa kuwa nimekuona wewe, ngoja tu nikupatie. Sijui upo tayari kwa hicho ambacho nataka kukupatia.
Kwani nao kabarua kanahusiana nini hapa?
Ameniambia nisifungue ila mimi nataka tu nikupe, kama unafungua ufungue tu wewe mwenyewe.
Ah, sasa hebu nigie ni check check.
Sasa mimi naenda, usifungue lakini bora uifungulie nyumbani eti.
Ah. Ah, sasa.
Haya brother.
Mpendwa Ariana, natumaini uko salama, unaendelea vyema. Naandika barua hii kufuatia mazungumzo yetu ya hivi karibuni. Kwanza kabisa ningependa
Ah. Mariam, mambo?
Poa, vipi?
Safi mzima.
Mzima.
Kama nilivyokuambia kipindi kile, mimi nakupenda. Alafu isitoshe hapa kijijini nimeshavuna pamba. Yaani pesa ipo nyingi sana. Kijiji kizima mimi ndo mwenye kiyoyozi hapa. Pesa ipo mama. Kwa hiyo yani wewe wangu sawa? Au nikuachie mawasiliano tutaongea?
Kumbe unaona kiti mama?
Ah. Unajua wewe usikailishwe maisha. Maisha yanabadilika. Mimi masuala ya pombe nishaacha. Umeona? Kuwa na mimi mrembo, sawa?
Sawa.
Sasa hivi namiliki hadi smartphone. Mimi ndo kontawa wa kijiji chote hichi. Baba yangu ana basi mbili. Ah, utanicheki sasa hapo. Weka namba yako nitakucheki.
Inaishia 29.
Ndio.
Basi poa, nitakucheki mida sawa?
Aya, baadaye.
Ah.
Wewe Side. Shida nini? Kuna nini? Suseme.
Yaani
Hebu geukia kwanza huku niambie vizuri. Geukia huku.
wapi?
Na suruali umeshika nini? Kuna nini? Nakuuliza.
Yaani sister iko hivi. Nimetumia dawa.
Dawa gani?
Dawa
Dawa gani sasa?
kuongeza nguvu za kiume.
Hey! Haya si ndio amemuua mtoto wa Joni?
Mtoto wa John.